Wagwan, me back again after mashup za Bongo Reggae. Yes, I umemsikia the man called Rife akiwa na Ezesco anakuambia tunamwaga mistake. Yes, I. Bana, umewasikia wengi pande list ya kwanza ya Bongo Reggae. Ita big tune na kama list ya pili baadaye pia after Reggae News kude pan tutembee na reggae. Hapa hivi tunapata mastori moja ya reggae ambayo ina happen in the world, Jamaican, American, African. So me I tell you, don't touch a dial. Bana, speaking of Jamaican, kuna mashup ambayo huwa inafanyika kila tarehe 6 mwezi wa pili. Of course ni duniani tuna mwezi the King of Reggae, the Red Bob Nesta Marley. Bana pia watoto wa Bob Marley baadhi wachache ama kusema baadhi walitokea kuweza kumash up. Nafikiri wengine pia hawakutokea kwa sababu ya ratiba ambazo zinakuwa zinawabana. Alikuwepo Julian Marley, Ky-Mani Marley pamoja na Damian Marley ambao waliweza kumash up kuweza kumwenzi baba yao kwa kuimba katika concert ambayo inaandaliwa kila tarehe 6 mwezi wa pili katika museums ama niseme makumbusho ya Bob Nesta Marley in Jamaican. So mimi I tell you, sikilizia hapa vibe ya Damian Marley, Julian na Ky-Mani Marley. Awa. A big tune, I want patin, pandi tutembee na reggae. E bana pia wasanii ambao pia waliperform walikuwepo wengi, of course alikuwepo pia Capleton, Kabaka Pyramid na wengine wengi, lakini pia nimependa kuna mashup ambayo ilifanywa na Richie Spice kwenye mashup ya kumbukizi ya Bob Marley Day in a Jamaican. So pia tumsikie the man called Richie Spice alipokuwa na perform mazee. Richie Wagwan. Siku chache ambazo zimepita kwa wapenzi wa niseme mpira wa kikapu kule Marekani kuna msiba ambao ulitokea, jamaa alifariki kwa ajali ya ndege, Kobe Bryant. Na speaking of huyu jamaa pia kumbe alikuwa ana inspire sana watu kama kina Morgan Heritage, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana kwenye masuala yake ya mpira wa kikapu. So far jamaa wakalink up na wamefanya vibe ambayo ni kama dedication kwa the man called Kobe Bryant, Peter Morgan, Mojo Morgan na Gramps Morgan. Chama la Wana tunakuletea hapa kitu mazee. Don't touch a dial.
Kobe Bryant from Lower Merion High School. Kobe Bryant elevating. I just see.
I saw you play in prime time, even when the Wi-Fi was really bad. Now I can't see your face.
Me have to tell you that rest in peace, Kobe Bryant. Yes, I. Remember that we there panting call tutembee na reggae, reggae news ndani ya Chama la Wana na ina Jamaican tena. Tukisalia huko huko bana, Empress Koffee najua pia amechukua award kwenye Best Reggae Album mwaka huu. Bana pia Koffee aliweza kupata nafasi ya kulink up na waziri mkuu wa Jamaican mazee. Akaweza pia kuongea naye, lakini pia ameweza kuwashukuru watu ambao wameweza kuvote mpaka akaweza kuchukua hiyo tuzo, lakini pia ameweza kumention matarajio yake pia ya baadaye after hiyo kuchukua hiyo tuzo mazee. So tumsikie Empress Koffee Panting Code tutembee na reggae. Don't touch a dial. Call me Dimato Zion.
A huge, huge, huge thank you to everyone that's standing in this room and for everyone that will be watching this video. I'm elated to especially be supported so
Grammy Kid. Bana, ndo hivyo zinakamilika session ya tutembee na reggae, na muda si mrefu pia nitakuwa na mwana mkala the man called Mani Kifimbo. Bana, straight out away Facebook pia kuna Messages zime come up. Yes I. The man called DJ Chick amesema boom boom Rastafarian on air. The man called today Silvan Mkude TZ yeye anasema pamoja mkuu. Deo Champion anasema one me bro me brethren. Bwana pia kumbuka leo tutaishia saa 5 na sio mpaka saa 6. Kutoka kuna vitu ambavyo vimeingiliana hapa studio na ni vitu ambavyo vinapaswa viendelee. Yes I. So mimi I tell you, Dr. Chadanta come up na the man called Man Kifimbo. Yes I. Chama kubwa, chama la wana.